Hello mwanafamilia, karibu kwenye chaneli hii ya Teacher Sharak. Leo tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2023 tuna ujumbe mzuri kutoka Tume ya Vyuo Vikuu Tanzania TCU. Taarifa kwa umma. Kuongeza muda wa udahili wa shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini kwa programu ambazo bado zina nafasi kwa mwaka wa masomo 2023-2024. Utangulizi. Tume ya Vyuo Vikuu TCU inapenda kufahamisha umma, taasisi za elimu ya juu na wadau wa elimu ya juu ndani na nje ya Tanzania kuwa udahili katika awamu zote tatu kwa ngazi za shahada ya kwanza katika taasisi za elimu ya juu nchini kwa mwaka wa masomo 2023-2024 umekamilika. Majina ya waliodahiliwa katika awamu ya tatu yanatangazwa na vyuo husika. Namba 2, waombaji waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja. Waombaji waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja katika awamu ya tatu na wale ambao hawakuweza kuthibitisha udahili wao katika awamu zilizopita wanahimizwa kuthibitisha udahili wao katika chuo kimojawapo kuanzia leo tarehe 13 hadi tarehe 24 Oktoba mwaka 2023 kwa kutumia namba maalumu ya siri iliyotumwa kwa ujumbe mfupi kupitia namba zao za simu au barua pepe walizotumia wakati wa kuomba udahili. Wale ambao hawatapata kwa wakati ujumbe huo wanashauriwa kuingia katika mifumo ya udahili ya vyuo walivyothibitishwa walivyodahiliwa na kuomba kutumiwa ujumbe mfupi wenye namba maalum ya siri ili kuweza kujithibitisha katika chuo husika. Aidha, uthibitisho wa udahili ufanyike kupitia akaunti ambayo muombaji alitumia wakati wa kuomba udahili. Orodha ya majina ya waliodahiliwa katika chuo zaidi ya kimoja imewekwa kwenye tovuti ya TCU www.tcu.go.tz. Namba 3, kufunguliwa kwa awamu ya nne ya udahili. Baada ya kukamilika kwa awamu zote tatu za udahili, tume imepokea maombi ya kuongezwa muda wa kutuma maombi ya udahili kutoka kwa Jumuiya ya Wanafunzi wa Taasisi za Elimu ya Juu nchini Tanzania TAHLISO. Baadhi ya waombaji ambao hawakufanikiwa kupata udahili katika awamu zilizopita na pia vyuo ambavyo bado vina nafasi vimeomba vipewe muda kuendelea kudahili. Hivyo tume imeongeza muda wa udahili kwa kufungua awamu ya nne ya mwisho wa udahili inayoanza leo tarehe 13 hadi tarehe 17 Oktoba mwaka 2023. Tume inasisitiza kuwa waombaji ambao hawakuweza kutuma maombi ya udahili au hawakufanikiwa kudahiliwa katika awamu zote zilizopita kutokana na sababu mbalimbali watumie fursa hii vizuri kwa kutuma kwa usahihi maombi yao ya udahili kwenye vyuo wanavyovipenda. Tume inaeleza taasisi zote za elimu ya juu nchini zinazofanya udahili wa shahada ya kwanza kuendelea kutangaza programu ambazo bado zina nafasi. Namba 4, utaratibu wa udahili katika awamu ya nne. Waombaji wa udahili na vyuo wanahimizwa kuzingatia utaratibu wa udahili wa awamu ya nne kama ilivyoainishwa katika jedwali hili. Jedwali hili ambalo linaonyesha utaratibu wa udahili katika awamu ya nne wa mwaka wa masomo 2023-2024 linaonyesha kwamba tarehe 13 hadi tarehe 17 itakuwa ni kutuma maombi ya udahili katika awamu ya nne. Tarehe 21 mpaka tarehe 22 Oktoba itakuwa vyuo kuwasilisha tume majina ya waliodahiliwa katika awamu ya nne. Tarehe 25 mpaka tarehe 25 Oktoba vyuo kutangaza majina ya waliodahiliwa katika awamu ya nne, na tarehe 25 mpaka tarehe 27 Oktoba itakuwa ni kuthibitisha udahili kwa waliodahiliwa zaidi ya chuo kimoja katika awamu ya nne na wale waliothibitishwa na wale walioshindwa kuthibitishwa udahili wao katika awamu za udahili zilizopita. Namba 5, wito kwa waombaji udahili. Waombaji udahili wa shahada ya kwanza wanakumbushwa kuwa masuala yote yanayohusu udahili ama kujithibitisha katika chuo kimoja yawasilishwe moja kwa moja kwenye vyuo husika. Kwa wale ambao watapata changamoto katika kujithibitisha, vyuo vyote vinaelekezwa kupokea taarifa zao na kutafuta ufumbuzi wa haraka zaidi kwa kuzingatia miongozo na taratibu zilizowekwa. Namba 6, tahadhari. TCU inawaasa wananchi kuepuka kutapeliwa na watu wanaojiita mawakala au washauri wanaodai wanatoa huduma ya jinsi ya kujiunga na vyuo vya elimu ya juu hapa nchini. Tangazo hili limetolewa na Profesa Charles D. Kihampa, Katibu Mtendaji wa Tume ya Vyuo Vikuu nchini Tanzania.
Hivyo upatapo tangazo hili, tafadhali mjulishe na mwenzio, ili wale ambao bado hawajafanya udahili huu basi waitumie nafasi hii vizuri kabisa. It's me Teacher Sharak, endelea kusubscribe chaneli hii kwa habari za elimu, michongo pamoja na burudani.